Katika kuhamaki vizuri kwa yule bwana mzee, yule alikuwa ni mwanamme lakini alikuwa na matiti mzee. Mimi nikajiuliza inawezekana vipi? Huyu bwana sio bure, kuna kitu hapa. Hebu acha nimwangalie vizuri nione mwisho wake wapi. Lakini kadri alivyokuwa anaenda kumnyonyesha yule mtoto, mtoto alivyokuwa ananyonya, basi yule bwana ile sura yake ya kiume ilianza kumtoka. Alianza kuonekana ni binti mmoja mzuri. Mimi nikajiuliza, na maana hiki kijiji watu wanaishi kwa kuvaa sura za watu? Mwanamme anakuwa mwanamke. Hii inawezekana vipi? Basi nilimtazama kwa muda mrefu sana yule mama. Alipomaliza kumnyonyesha yule mtoto, alipakisha kashiba, alitoa tena ile kitambaa, akamfutafuta kwenye mdomo yule mtoto, akambusu kwa mara nyingine. Basi akamrudisha kwenye begi. Kisha akafunga. Aliposimama yule bwana, yule mama aligeuka tena, akarudi katika ile umbo lake lile la kiume, yani sura ya kiume. Basi na akatazama tena kushoto, akatazama kulia kwake, ageuka akaangalia nyuma, kisha safari ya kurudi kule ndani ikaanza. Basi mimi nilingamua kitu pale. Nikaona hapa kunipa majibu yote ya haya maswali niliyojiuliza na huyu binti. Basi na mimi nilimfuata nyuma. Yule bwana alifika akaingia ndani. Alipoingia ndani nami nikamfuata. Nione anaelekea mpaka wapi. Ile nyumba kwa nje ilikuwa inaonekana ni ndogo. Yaani ukitazama unaweza kudhania kama ni vyumba vitatu au vinne bana. Ile nyumba kule ndani ilikuwa ni kubwa sana. Ule ulikuwa ni muonekano wa nje tu. Basi yule bwana alitembea akaingia kati ya moja ya chumba pale. Basi na mimi sikupoteza muda. Pale pale nilijigeuza. Kwanza ni katika maumbile yangu yale ya kupotea mzee. Basi nami niliingia mpaka ndani kwake kule. Huwezi kuamini kule ndani nilikuta watoto wengi sana na wamelazwa vitandani. Basi nilimtazama yule bwana, alimtoa yule mtoto pale kwenye ile begi, akambusu. Ile kumbusu tu yule mtoto alipiga chafya kuonesha kwamba ni mzima. Basi alimlaza kwenye kitanda kimoja wapo pale. Basi mimi nilisogea vizuri na kuanza kuwatazama wale watoto. Nilipoangalia vizuri niligundua kuna watoto wengine wana vidole 6, kuna watoto wengine wana vidole vitatu vitatu. Basi nikaona majibu haya nitakuja kuyapata baadaye. Nilitoweka mle ndani. Ili natoweka tu nafika nje, nikutana na yule bwana mdogo. Akanambia, umeona kilichoko kule ndani? Nikamwambia ndio. Ni mambo mengi sana aliyoko humo ndani. Lakini mbona kunambia? Akanambia mimi nataka uje ujionee mwenyewe, sikutaka hata kukusimulia. Na nikamwambia je, yule mtu anayezungumza anazungumza kwa wakati gani? Akanambia tulia, yule bwana akitoka, wale watoto huwa wanalia kule ndani. Basi yule mtu huenda kuwabembeleza. Basi aliponiambia vile mimi sikuchelewa mzee, nikabidi nirudi kule ndani nikae nitulie. Basi nimetulia kule ndani. Yule bwana alipomaliza yeye akawa ametoka nje. Katika kutoka nje nikaona nampa ishara yule binti aingie kule ndani. Basi yule binti aliingia kule ndani hata kuchelewa. Safari alikuja na vile vichupa vile vya kunyonyeshea watoto maziwa. Alikuwa navyo vingi sana kwenye kitrei. Kauli ya kwanza alianza kuitoa yule binti kwa kumsia kwamba anajua kuzungumza. Ni kitu alichosema kwamba nyamazeni watoto, nimekuja. Basi nikasema kumbe ndio anajua kuzungumza. Basi mimi nilikaa nimwangalie mwisho wake wapi. Bana, yule binti alikuwa anawabembeleza wale watoto kama vile unavyoona mama anabembeleza watoto wake bila wasiwasi yoyote ile. Alifanya vile kwa kila mtoto, na alikuwa akichukua kile kichupa kile cha maziwa akiwekea mdomoni, anambembeleza mpaka yule mtoto anasinzia. Baadaye yule binti alipomaliza kufanya ile kazi, Kila kitanda aliacha kile kichupa cha maziwa. Baadaye aliwaaga wale watoto, akamwambia mkiamka nitarudi kuja kuwanyamazisha. Basi mimi nikawa nimepata jibu la kwamba yule binti kweli anazungumza, japokuwa yeye kule alikuwa ameshakubali. Basi nilitoka kule ndani. Wakati natoka kule ndani, yule bwana mdogo akanifuata, akanambia turudi kule kwa yule mzee. Yule mzee mwenye kile aliyemhifadhi yule bwana kwenye kile kichupa, nilimsikia akizungumza kwamba ana safari ya kuja kumtembelea yule bwana. Basi sikupoteza muda pale, tukawa tumeondoka. Tunafika nyumbani kwangu tu, kweli nilimkuta yule bwana yuko pale, wakawa na mazungumzo na yule bwana. Ila kwa sababu ndo nilikuwa nimefika, kwa hiyo nilikuta mazungumzo yao kidogo yameshaenda mengi. Yaliyoanza kuzungumza mwanzo sikuweza kuyafahamu, na maana mazungumzo yao niliyakuta katikati. Basi mimi nikaketi nikaanza kuwasikiliza. Ndani ya mazungumzo yao, yule bwana nilimsikia akidai, akimwambia yule mzee ampe ile hazina, basi naye atamfungua. Lakini yule bwana alimwambia kwamba mimi kwanza kukupa hazina, ufungue kwanza hicho kichupa. Nikisha ingia kwenye mwili wangu, basi na mimi nitakupa hii hazina. Mimi nikamuuliza yule bwana, kwani hiyo hazina wewe unaipeleka wapi? Yule mzee akanambia, bwana, haya ni makubaliano yangu mimi na yeye bwana, na ndio maana hata mara ya kwanza alipokataa kunipa ile hazina ibidi nimfungie humu. Basi mimi nilikaa kimya kusikiza makubaliano yao yanaishia wapi. Lakini mwisho wa siku yule bwana alikataa kata kumpa hazina yule bwana mwingine. Akamwambia kama imeshindikana kwanza kufungua hiki kichupa, basi na mimi hazina siwezi kukupa. Mimi nikamtazama yule bwana vizuri ili nipate majibu katika mazungumzo yake. Yule bwana alinyanyuka, yule mwenye kichupa, akaniaga mimi, akawa akatoweka. Basi mimi nilimuuliza yule mzee mle ndani, nikamwambia huyu umeweza kuzungumza naye vipi? Na wakati wale mabwana watatu wakitoka kuzimu wakifika hapa, wewe wazungumze kitu zaidi hapo, wewe unawaogopa na kurudi ndani. Yule bwana akanambia, huyu naweza nikazungumza naye kwa sababu ndiye alinihifadhi kwenye kichupa, lakini wale wengine siwezi kuzungumza nao. Nikinyanyua ulimi wangu tu kuzungumza nao wale mabwana, basi hizi hazina zimetoka, maana wana uwezo mkubwa sana. Nikamwambia sawa, acha mimi nisubiri nione mwisho wako wapi. Maadamu umeweza kuzungumza na mtu aliyekuhifadhi, nadhani mimi kunisumbua tena hilo swala kwako linakuwa limeisha. Yule bwana akaniambia, mimi kukusumbua wewe bado kuko pale pale, maana wewe ndio msaada. Wewe bila kumconvince huyu mtu anifungulie pale, huyu bwana hawezi, ana moyo mgumu sana, mpaka kuja kuniweka kwenye kichupa humu, sio mtu mzuri. Nikamwambia lakini usilikuweka kwenye kichupa baada ya ushirikiano wa watu wengine. Akanambia ndio, lakini yeye ni mwanadamu, na hicho kichupa hata akipewa wale mabwana wanaokuja hapa kufungua hawawezi pasipo kufungua na mwanadamu. Basi nikamwambia mimi nitajitahidi kuongea na bwana, ila kitu kimoja tu nataka uniambie. Uliniambia unaweza ukanisaidia yule ng'ombe nikawapa watu utajiri kupitia yule ng'ombe mwenye miguu mitatu. Nami nataka nikuze jina langu liendelee kuwa kubwa zaidi kwa kuona nawapatia watu utajiri kupitia mali ya ng'ombe mwenye miguu mitatu. Yule bwana alicheka. Akanambia sasa kama unahitaji hilo, nenda kaniletee kile kichupa na ufungue. Nikiingia tu basi wewe hiyo kazi ya kuwapa watu utajiri kupitia yule ng'ombe unaweza. Mimi nikamwambia yule bwana, kama yule mwenye kichupa katoka hapa ameshindwa kukubaliana na kaondoka, mimi hata nifanyeje? Hawezi kukubali.
Yule bwana akanambia, wewe ni mwanadamu mwenzio yule, tumia njia yoyote ile. Nikamwambia basi nitajaribu. Basi mimi nikawa nimetoka kule ndani. Wakati nimetoka kule ndani nafika tu nje, nakutana na yule mama mwenye yule mtoto ambaye alikuja kuomba kwamba kila kibeba mimba mtoto wake huwa anafariki au mimba huwa inaharibika kabla yeye hajajifungua. Kwa sababu yule mama nilishaambia yule mtoto ameanza kuwa anapenda kula nyama mbichi. Basi mimi nilimchukua yule mtoto pale nikazunguka naye kule mizimuni. Nikaingia mizimuni kule, niingia mpaka kwenye yale maji. Nikasimama katikati. Nikauita ule mzimu wa ule mtoto. Ukasogea. Nikauliza, ni sadaka ipi unayotaka ili usipate kuishi na huyu mama kwa kumnyanyasa? Na unatakiwa uishi kama mwanadamu wa kawaida anayekula vitu vya kawaida. Usipende kula nyama mbichi. Basi yule mtoto aliniambia, huyo mama namfanyia hivyo kwa sababu huyo mama ni mchawi. Basi mimi niligeuka nikamtazama yule mama. Tazama sana. Yule mama alijua kwa nini nimemtazama. Basi yule mama alipiga magoti kwa ishara ya kunipa heshima, maana ananifahamu mimi ni mganga mkuu. Basi mimi nilirudi kwa yule mtoto nikamwambia, hicho unachokifanya unatakiwa kiache. Mimi nitakutolea kafara ya mbuzi wawili weupe, na naomba ulizike na ile damu ya wale mbuzi, na usisumbue tena, kuwa kama mwanadamu wa kawaida, maana huu sio wakati wako wa kuanza kufanya hivyo. Muda ukifika mimi nitakuruhusu ufanye hivyo. Basi ule mzimu ule mtoto ulikubali. Basi na mimi niligeuka nikamfuata yule mama pale. Nikamwambia, ulipokuja kwangu ulidai kwamba kila ukibeba mimba inatoka. Kile ulichokuwa unakifanya mimba ilikuwa inaharibika au mtoto anafariki. Na siku umekuja kwangu mimi nilikutazama kila sehemu, sikuona kwamba dalili zozote zile ulikuwa nazo. Sasa kwa nini ulinificha? Yule mama aliniambia, wakati nakuja kwako niliamua kujivua kila kitu, nami nitaka nije kwako nikionekana nikiwa msafi, lakini kweli mimi hii kazi huwa naifanya. Basi nikamwambia yule mama, ulifanya makosa makubwa sana, basi unatakiwa hili swala ulipe. Yule mama akanambia, nitalipa kwa siri gani au nitalipa nini? Nikamwambia kesho ikifika saa 6 nitakuja kukutembelea nyumbani kwako. Akaniuliza usiku mchana? Nikamwambia usiku, na kuna kazi ya kwenda kufanya ili ulipe hili na kunidanganya mimi mganga mkuu. Basi yule mama alikubali. Kisha nilimrejeshea mtoto wake, nikamwambia unaweza ukaenda. Basi wakati anaondoka yule mama, mimi mwili wangu ulicheza. Nikajua moja kwa moja mama kuna kitu kafanya hapa. Nilipomtazama vizuri, nikagundua yule mama wakati mimi naingia kwenye maji na yule mtoto, yule mama alichota mchanga wenye pale nilipokuwa nimekanyaga mimi. Basi mimi nikarudi kwenye yale maji. Nikamuita yule mama pale. Yule mama alitokea pale kwenye zama mpaka alipofika nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake yule mama, yule mtoto alimpa mtu aliyekuwa pale nyumbani aliyemkuta. Basi yule mama aliingia chumbani kwake kula na kutunza zile bidhaa zake au zana zake. Alichukua ule mchanga ndio alikuwa amenichota mimi pale. Yule mama aliuingiza kwenye kibuyu kichwa kikiwa moto. Alitaka aniite pale kwamba nitokee ili aweze kuniuliza. Basi wakati anafanya hivyo alijikuta mimi namtazama, aligundua pale. Basi alichokifanya yule mama, alichukua kile kibuyu akawa amekivunja pale pale, kisha akapiga magoti kwa ishara kunaomba samahani. Basi mzee kule nilikokuwa nilichukua kifimbo nilimchapa sana yule mama pale.
Chapa sana. Yaani kiasi kwamba wakati namchapa alikimbia mpaka kutoka kule akiwa anarudi huku kwangu. Basi alinikuta mimi nimesimama nje ya yale maji pale. Nikamwambia mimi wasijaribiwi. Na hata siku na moja usije kusubutu kunichezea. Naweza nikakupoteza sasa hivi. Yule mama aliomba msamaha sana. Basi mimi nilichokifanya, nilienda mpaka nyumbani kwake. Nilifika ule uchawi wake wote nikawa nimeuteketeza wote. Nikamwambia na siku utakayotaka kutafuta uchawi mwingine uje kwangu mimi. Kwa sasa unatakiwa ukae ulee huyo mtoto. Basi mimi niliondoka pale. Nikarudi nyumbani. Nafika tu nyumbani hivi, nakutana na wale mabwana kutoka kuzimu wamefika pale. Nami nilikuwa na swali la kuwauliza wale mabwana, maana mara ya mwisho mimi kuonana nao ni siku walimchukua yule bwana, yule mganga alikuwa na kichupa akaondoka naye. Basi nikawauliza wale mabwana, ile siku mmeondoka na yule mzee mwenye kile kichupa, nilijua mnaenda kabisa kufanya kila kitu, na yule bwana alisema anaacha uganga. Ilikuweje yule bwana mkamwachia akarudi? Na mimi mlinipa masharti ya kwenda kuchukua kile kichupa kwa nyumbani kwa yule mzee. Na nilipokwenda kile kichupa sikuikuta. Ilikuweje yule bwana mkamwachia na akarudi? Yule mmoja akanambia, wakati tuko njiani tunaelekea, tulipata amri ya kwamba huyu bado anastahili kurudi duniani na kuendelea kufanya hii kazi. Basi nasi hatukuwa na budi ya kumwachia arudi. Basi walipotoa lile jibu, mimi sikuwa na swali lingine. Ikabidi nikae kimya. Nikamwambia kinachofuata ni nini? Wakanambia mchungaji kesho atakuwa na kongamano la mkutano na kuna miujiza inatakiwa ionekane pale. Nikamwambia ndiyo. Kwa hiyo akanambia sasa ni kazi yako kwenda kuandaa watu watakofika kwenye mikutano, na mchungaji atakapokuwa akiwaombea basi yale mapepo yatakuwa yanatoka. Basi mimi niliona ni kazi ndogo sana kwangu. Nikamwambia basi hiyo kazi imeisha. Wale bwana waliondoka. Basi na mimi nilikaa ndani nikatengeneza majini ya kuwatupia watu. Basi nikamaliza kuwatengeneza wale majini, nikaa nimeondoka nao. Nilitembea sana kuzunguka kale kamji, na hasa watu niliolenga ni wale waumini wengi ambao nilijua kabisa hawa kwenye mkutano huwa hawakosekani. Basi nami nilikuwa nikimtupia mmoja baada ya mwingine, na niliapa amri pakwenda kuonyesha maajabu yao. Baada ya kufika tu kanisani kulisikia ile neno, basi na wao watanyanyuka vichwani vya mwa watu na watasogezwa mbele pale mchungaji atakapowakemea, basi na wao watakuwa wakitoweka. Basi mimi nilifanya hivyo. Lakini wakati niko kule mjini nafanya kile ile swala, kuna duka moja niliona kuna mama mmoja akiingia dukani. Hiyo nataka niwaambie na nilishai kuisema na nairudia tena. Huo mchezo upo na bado unaendelea kuwepo na watu wengi sana wanautumia. Msipende kumpa mtu hela, hasa hela ndogo, yule anayekuja kukuomba pesa. Unamwona ni kikongwe kaja kwako kuomba pesa, bora umpe 10,000. Hata kama ni 20,000 chukua umpe. Lakini usipende kumpa hela ndogo. Ni mbaya sana. Hasa wengi wenye maduka wanakosea sana. Unatoa pesa ndogo, unatoa 200, unatoa 500, unatoa 1000. Ni makosa sana. Ndio maana wengi wao huwa wakifanya hivyo, kwa kweli jioni wanakuta mauzo yao yako tofauti sana. Na anamaliza baada ya wiki anajikuta kala hasara. Nilimuona yule mama akicheza ile michezo. Mimi niliwaangalia sana wale mabwana wa madukani pale walikuwa wakimpa yule mama pesa. Nami nilisema ni ujinga wao, maana nilishaisema mwanzo kama huwa hawatazami au hawasikilizi baadhi ya vipindi, basi huwa wanaumia sana hao watu. Basi yule mama aliendelea na michezo yake pale. Basi wakati anatoka yule mama kutoka yale mazingira, mimi nilimfuata kwa nyuma.
Na yeye alijua kwamba anafuatwa. Basi alisimama. Akageuka akaniambia, mkuu, nipo kazini nami naazimisha vile nilivyokuwa nimeagizwa katika kambi mojawapo. Nikamwambia ni vizuri sana, lakini kuna baadhi ya sehemu unaokwenda mimi sipendi utembelee, na wale mabwana unaokuwa unapenda kuwatembelea wengine si wazuri kwako. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kati ya yale maduka matatu kuna mtu mmoja alikupa pesa afu alikutazama sana. Akanambia ndio. Basi yule alikutambua we ni nani na unafanya nini, na ndio maana pesa yake aliyetoa alitoa pesa kubwa kukupa. Na akanambia baada ya kutoa ile pesa kunipa, mimi sikuichukua, niliondoka. Nikamwambia sawa. Basi mimi nilimtakia kila la heri yule mama. Basi na mimi nikawa nimerudi zangu nyumbani. Ilikuwa ni majira ya jioni. Nilifika pale nikawa nimefungia mifugo zangu, nikaenda kuangalia na usalama wa ng'ombe wangu pale. Basi baadaye nikawa nimerudi ndani kutulia. Nilipokuwa nimekaa ndani majira ya saa 6 niliondoka kwenda kwa yule mama, maana nilimwambia taenda. Basi nikawa nimeondoka. Nilipofika cha ajabu yule mama mle ndani sikumkuta. Na hata mtoto. Inamaanisha kwamba nyumba ilikuwa haina mtu aliyelala mle. Ile ilikuwa ni kazi ndogo sana kujua kaelekea wapi. Basi nilitazama kwenye kioo pale. Nikatazama yule mama alivyokuwa akijiandaa. Kumbe yule mama alipotoka tu kwangu, yule mama alijiandaa akaondoka. Akaenda kijiji jirani. Basi haikuwa kazi ngumu kwangu mimi kufika kule. Basi nilifika mpaka kwenye ule mji. Nilimkuta yule mama yuko na wenzake wamekaa nje wanakula. Basi mimi nilichokifanya yule mama, maana alikuwa anakula ugali na samaki. Basi ile wakati anatafuna yule mama, nilimfanya meze mfupa mmoja ambao ulienda ukang'ang'ania kwenye koo lake pale. Alihangaika sana kutoa. Kila alichokuwa kifanya kuhangaika ilishindikana. Wakamletea maji. Alipopewa ile maji ya kwanza, mimi nilitoa amri yale maji yamwagike. Na kweli wakati anapewa ile kikombe, mimi nilikipiga kile kikombe. Yale maji yalimwagikia yule mama. Kwa sababu yule mama alikuwa ni mchawi, baadhi ya zile ishara alitambua. Basi yule mama alinyanyuka pale, akamchukua mtoto wake, akamweka begani, akawaaga wale majirani zake pale. Wale majirani wakamwambia, mbona ni usiku? Yeye akamwambia hapana, acha tu niende. Basi yule mama aliondoka. Alipofika kwenye kanjia panda alisimama, akaanza kulia huku akiomba samani kwangu. Nikamwambia mimi nilikwambia kuna kazi unatakiwa kuja ukaifanye, lakini wewe cha ajabu uliamua kunitoroka. Aya, wale jirani zako umewaaga sasa hivi usiku huu, unaelekea wapi? Nikamwambia nitakutoa huo mfupa hapo, alafu pili urudi kwa jirani zako pale, maana wanajiuliza mpaka dakika hii unaelekea wapi. Alafu kesho urudi kwako, adhabu ninayokupa bado ni ile ile. Kesho itakapohitimu majira saa 6 usiku mimi nitakuja kwako. Yule mama ilibidi aniulize, mkuu, unakuja kwangu kwa nia mbaya au kwa nia nzuri? Nikamwambia nikishafika utajua nini utakuwa ukifanya. Basi nilimtolea ile mfupa pale kwenye kolomeo, baadaye nikamruhusu arudi kule. Yule mama alirudi. Basi mimi nianza kurudi nyumbani kwangu. Fika nyumbani kwangu, fika kama majira ya saa 9 nikawa nimelala. Kulipokucha asubuhi, nami nilijiandaa nikijua kabisa mchana mchungaji atakuwa na mkutano. Basi nami nilifanya hivyo. Nilipofika majira ya mchana, niliungana na yule bwana mdogo na wale mabwana kutoka kuzimu nao pia walifika, tukawa tumeenda.
Hii mimi nataka niiseme, sio kwamba wachungaji wote ni wabaya, hapana. Kila mchungaji huwa anafanya kitu kwa kutetea maslahi yake, na yupo kweli mchungaji anayetangaza anatangaza neno la Mungu, na wapo wachungaji wengine wapo kimaslahi, hawa wapo, hii haijajificha, wapo. Na wapo wachungaji wengine wanatumikia watu kutoka kuzimu. Unaona ni mchungaji kweli, lakini ukiangalia ibada zake haziendani na ibada za Mungu. Itazameni kwa makini sana hiyo, na watu wengi wamebobea sana kwenye hilo. Basi mzee, ilipofika mchana, mimi nikaondoka pale, tukaenda kwa yule mchungaji. Asia walikuwa ni watu wengi sana wamejikusanya pale, wengi mno. Basi yule mchungaji alianza ibada zake pale, kwa sababu mimi ile kazi nilikuwa nimeshaifanya. Basi wale mabwana kila mmoja alianza kuonekana mwingine akipiga kelele kama chizi, kwa sababu kulikuwa na watu karibu pale walikuwa wakimkamata na kumpeleka mbele pale, maana mchungaji ile wakati yale maombi ndio amefika katikati. Kwa hiyo kila akikemea lazima mapepo yatoweke. Wale wote ambao nilikuwa nimewafanyia vile mzee, wote walisogezwa pale mbele, na mchungaji aliendelea kuwakemea na yale mapepo yaliwatoka. Basi ibada hiyo ilifanyika mpaka majira ya jioni. Vipi? Ibada ile iliendelea mpaka majira ya jioni. Basi baadaye sisi tuliondoka pale. Baada ya kuondoka, nilipofika kwangu, wale bwana aliniambia, umefanya jambo zuri sana, jambo jema sana, na imani mchungaji sasa atapata matamasha sehemu mbalimbali kwa hiki anachokifanya. Ni kweli yule mchungaji alipata mialiko sehemu mbalimbali, alipata mialiko sehemu ya aina mbalimbali ndani ya Tanzania hii na nje ya Tanzania hii, na kila mkutano aliokuwa akifanya basi hatukusita kumsindikiza, maana tulihitaji mafanikio yake yaonekane nasi tupate watu wetu. Basi muda nilipofika kwenye majira ya saa 2 usiku, nilitaka kuenda kule mama kule muda, lakini baadaye nikasema nilimwahidi saa 6. Nikasema ngoja nitulie tu mpaka muda ufike nami nitaenda. Lakini wakati bado niko pale nikitafakari vile, nilisikia hodi, nikatoka. Nilipotoka nilimkuta yule mama kaja na yule mtoto. Nikamwambia mimi nilikwambia nitakuja kwako. Yeye mama akanambia, mkuu, umeniharibia kila kitu changu na kile mimi nilikuwa nikitegemea, sina maisha mengine tofauti na yale. Nikamwambia uchawi wako utakuja kuupata baadaye, lakini unatakiwa ufanye kazi na nataka kukupa. Ile mama akanambia ni kazi gani unataka kuja kunipa? Nikamwambia kuna bwana mmoja ana kichupa, kuna mtu kamfunga mle, naweza nikakutumia wewe nikampata yule bwana au nikakipata kile kichupa. Yule mama akanambia kwa sasa hivi na mtoto mdogo, siwezi kufanya chochote kile kwa mwanamume. Nikamwambia nalitambua hilo, lakini mimi nataka ufanye hii kazi kwa muda huu, hata kama uko na mtoto mdogo. Mimi kuna dawa nitakufanyia ili huyu mtoto asizulike kwa chochote kile. Yule mama alikataa kata kata, akanambia labda mpaka nitakapoachisha mtoto wangu Nami nitafanya hivyo. Nikamwambia basi sawa, unaweza ukaenda. Basi yule mama aliondoka pale. Alipopiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, alisimama. Yule mama aligeuka. Akanambia, bado saa 6 usiku utakuja kwangu? Nikamwambia hata, maana ndicho kutaka nije ukanifanyia umeshakikataa hapa. Sina haja ya kuja kwako. Akaniuliza na uchawi wangu je? Nikamwambia nitakupatia. Sio sasa hivi. Mpaka siku utakapoenda kufanya hiyo kazi ndio nitakupatia uchawi wako. Basi yule mama alirudi akanipigia magoti. Nikamwambia mimi basi kunipigia magoti. Akaniambia hapana, mkuna kuomba. Leo siku ya tatu sasa sijaenda ngomani. Na wenzangu wananiulizia kila siku. Nashindwa hata niwajibu nini. Nabaki kusingizia tu mtoto anasumbua. Nikamwambia basi nenda afu kesho utakuja. Kwa yule mama aliondoka pale. Basi mimi nilinyanyuka nikaingia ndani. Nilipofika ndani, kitu cha kwanza yule mzee alikuwa akicheka pale ukutani. Nilipoona kama huyu yuko ukutani, wale wengine wako wapi? Basi yule mzee alikuwa akicheka pale ukutani. Nikajiuliza, ina maana kama huyu anacheka hawa wengine waliojigawa wako wapi? Nilizunguka mle ndani kila kona sikuwaona. Basi nilirudi pale ukutani. Nikamuuliza, kama wewe umeshajigawa na hao wengine wametoka, wapo wameelekea? Aliendelea kucheka yule mzee. Basi nami nikagundua pale pale, kwa sababu nilikuwa nazungumza na yule mama kuhusu kwenda kunichukulia kile kichupa, itakuwa yule bwana umemfuatilia yule mama wajua anaishi wapi. Basi nami nilitoka pale ndani, sikuchelewa, nikapotea mle ndani. Basi nikaanza kumfuatilia yule mama kule nyumbani kwake. Huwezi kuamini mzee, nafika kwa yule mama pale kule ndani, wale mabwana niliokuta wakizungumza wote wawili, na alikuwa huku kwangu mimi huwa wazungumzi. Basi nikawatazama vizuri kwamba ni wao wanaozungumza au kuna mtu mwingine anayezungumza. Lakini mkao waliokuwa wamekaa ni kiasi kwamba wamekaa wanapokea amri kutoka kwa yule bwana yule mzee niliyemwacha kule ndani. Kila kitu kizungumza kule yule bwana, na hawa ndio wanafanyeje wanachokizungumza. Nilikisoma hicho kitu. Lakini yule mama hakuwa ni mtu wa kuwajibu, alikuwa ni mtu anayewaogopa. Basi mimi nilirudi. Nikaenda nikamwambia yule mzee, kile unachokifanya kiache. Wewe umeniambia mimi nikusaidie. Sasa umeona nimeanza kutafuta mtu wa kunipa msaada, wewe tena unaanza tena kumfuata yule mtu na kwenda kumtisha. Unaona pia atakusaidia yule mama kama mimi kwangu kakataa. Yule mzee hakutoa tena jibu lolote lile zaidi ya kuendelea kucheka kama alivyokuwa anacheka mara ya kwanza. Basi mimi na mimi nilichukia pale. Nilichukia pale ndani. Pembeni kwa kuna moto, nikauchukua ule moto. Nikawa nimeuponda kwenye ule ukuta pale. Lakini yule mzee aliuzuia ule moto. Kwa amedondoka chini. Basi na mimi nichukue kile kimti nikakirudisha pale mahala pake ninapopenda kukaa. Basi nilitoka nje. Nikaenda kumtafuta yule bwana mdogo. Wapi kaelekea? Wakati namtafuta yule bwana mdogo, na yeye kumbe alikuwa akinitafuta mimi. Akaniona. Akanambia kile kijiji kule kimevamiwa. Nikamwambia kimevamiwa? Akaniambia ndio. Nani kavamia? Akaniambia kuna mtu amekuja kwenye kile kijiji anachoma tu moto.
Basi mimi nilitoka pale mzee, nikaelekea kule. Nilipofika kule nilikuta kile kijiji kinawaka moto, ile nyumba yote. Nilisikitika sana, maana mle ndani nilishawahi kuingia na nikaona na kuna watoto wako mle. Nilitazama kwa makini anayefanya kitu hicho ni nani. Baadaye alipita mtu kwa kasi mzee. Mimi sikusita kumfuata yule mtu kule alikoelekea. Kaenda, nikakuta yule mtu kasimama. Kulikuwa kuna sehemu kuna jiwe, kasimama kwa juu yake pale. Nami nikamsogelea yule mtu. Yule mtu alipofika, aliponiona tu mimi, hakuweza kufanya chochote kile zaidi ya kuninusa.